Safi kabisa bana, mambo vipi? Ujambo na karibu ni kupashe yale ambayo yametukia katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Je, umewahi jiuliza mahala ambapo taxes zako zinaenda zile ambazo unakatwa kila mwezi? Umewahi jiuliza maswali, kwani hizi taxes ambazo serikali imekuwa ikitoa nyingi nyingi, kwani hazijawahi watosha? Karibu nikufafanulie mengi tena zaidi jinsi ambavyo Controller of Budget ama ukipenda msimamizi wa bajeti ameweza kumwanika William Samoei Ruto wazi kwamba anawalipa watu wengine wa serikali mishahara zaidi ya mara tatu kwa mwezi. Kama unapokea 100,000 per month, unatumiwa 300,000 per month. Just imagine. Yaani ishara kwamba kuna watu ambao wanapokea mishahara mara tatu kwa mwezi kinyume na inavyohitajika, na ndio maana taxes zako zinazidi kuongezeka hapa nchini. Langu jina nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, acha nichukue sekunde moja nikurudishieni asante, kwa sababu bila ya wewe hatungekuwa tumefika mahala ambapo tulipo sasa hivi. Vile vile nichukue sekunde nyingine niweze kuwashukuru wale ambao ni wageni hapa ambao mmeweza kujiunga nasi. Cha kwanza kabisa na kukaribisha jihisi nyumbani. Cha pili, chukua sekunde moja, mbili, tatu, piga subscription, turn on notification bell. Mkono wa kushoto kuna penye ambapo wamekuambia kwamba like, tafadhali ni ombi langu uweze kutekeleza hilo. Alafu kipindi ambapo natusemeza ni ombi langu kwamba uweze kutuambia maeneo ambayo ulipo, kama ni +254 tuambie kaunti yako, tuambie mkoa wako, kama ni nje ya taifa la Kenya tujulishe mahala ambapo unapozidi kujikakamua na kuweza kuhakikisha kwamba unatafutia familia yako mkate wa kila siku. Controller of Budget ambaye anaitwa Somebody Nyakang'o Margaret Nyakang'o ameweza kumfichua William Samoei Ruto na kuweza kumwanika wazi kwamba yeye analipa watu zaidi ya mara tatu katika serikali yake, na ndio maana taxes zimekuwa zikiongezeka hapa nchini. Kitu hicho kimeweza kumghadhabisha kabisa Kalonzo Musyoka ambaye ni kinara wa chama cha Wiper. Kalonzo akaweza kuuliza kama watu wanalipwa mishahara mara tatu, alafu mishahara ule ushuru ambao tena Wakenya wanatozwa, badala ya kuweza kupunguza gharama ya maisha, badala ya kuweza kupunguza taxes, badala ya kuweza kufanyia kazi ambazo zinafaa, tena taxes hizo zinaelekezwa kuweza kuzindua miradi ambayo haitaweza kuwafaidi Wakenya kabisa. Sikiliza, kiongozi wa chama cha Wiper Bwana Kalonzo Musyoka ameilaumu serikali kutokana na kuongezeka kwa ufisadi kwenye bajeti na kuanza utekelezaji wa vitambulisho vya kidijitali licha ya hali ngumu ya kiuchumi ambayo nchi hii inapitia. Just imagine, katika serikali kuna ufisadi upande wa bajeti. Yaani bajeti tu jinsi ambavyo ikipitishwa tu hivi kuna pesa fulani ambazo zinawekwa kando za ufisadi. Just imagine, pesa fulani kama ni mabilioni fulani inawekwa kando za ufisadi. Kuna watu ambao wanalipa mishahara mingi. Kama control of budget analipa 3 times na amekuwa akimfichua William Samoei Ruto yale maovu ambayo anafanya. What about wale watu ambao wanakaa karibu na William Samoei Ruto? Kama mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah na wale watu ambao wana surround William Samoei Ruto, mishahara yao kwa mwezi ni kiasi kipi? Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, tunaulizana maswali hapa. Bwana Musyoka alisema kwamba utekelezaji wa mpango huo si muhimu kwa sasa licha ya kupewa kipaumbele na serikali kabisa. Jinsi ambavyo wanapeana kipaumbele kuelekea kwa vitambulisho vya kidijitali havina umuhimu, kwa sababu utawala uliopita mahala ambapo William Samoei Ruto alikuwa ni mmoja wao, tulikuweko na kitu ambacho kilikuwa kinaitwa huduma namba. Huduma namba, bajeti ikawekwa kando, ikaundwa, lakini mahakama ikaweza kudisband kila kitu, ikatupilia nje zile vitambulisho ambazo zilikuwa zimeundwa kutumia ushuru wa Mkenya vikachomwa. Vile vile sasa hivi wameweza kutenga pesa fulani zingine ambazo zitakuwa zinaunda vitambulisho vya kidijitali. Unaona mtazamaji wangu, Kiongozi huyo alisema kuwa ufichuzi wa msimamizi mkuu wa bajeti ambaye ni Controller of Budget Margaret Nyakang'o kwamba amekuwa akilipwa mshahara wake mara tatu zaidi ya kiwango kinachotakikana wakati nchi hii inapitia hali ngumu, ni ishara kwamba utawala wa Kenya Kwanza umepoteza mwelekeo. Just imagine, huyu ni Margaret Nyakang'o amejitokeza. Unajua, ingekuwa ni watu wengine wa Kenya Kwanza ungekuwa nasimama tu hivi wanasema, hey, kama napokea 3 times a month si ninyamazie. Huyu ni control of budget, mwenye anasimamia bajeti, yeye ndiye anajua kwamba kaunti fulani imepewa kiasi fulani ya pesa, kaunti fulani imepewa kiasi fulani ya pesa, pesa fulani ambazo zimeelekezwa upande wa State House zimetumika kufanya hivi na hivi na hivi na hivi. Kumbe katika hiyo bajeti ya Kenya Kwanza kuna bajeti ambayo imewekwa kando ya ufisadi. Watu wanapewa hela jinsi ambavyo wanajulikana. Huyu ni Margaret Nyakang'o ameweza kutuambia aje amekuwa akipokea mara tatu ya mshahara wake kwa kila mwezi. Kama anapokea 300,000 per month, mtazamaji wangu, na unaelewa kwamba controller of budget anapokea mshahara kubwa. Yule sasa ndio mtu ambaye amesomea mambo ni hesabu, anajua hesabu zote jinsi ambavyo pesa ambazo zimeelekezwa kwa kila kaunti zinafanya kazi. Just imagine na hayo masomo yake. Okay, tuchukulie mfano anapokea 400,000 per month times 3, meaning anapokea 1.2 million per month. Tumechukulia tu mfano anapokea hizo 400 times 3 per month, hivyo anapokea almost 1.2 million. Na Mkenya wa kawaida yuko hapa hivi mwenye analipa ushuru. Mkenya wa kawaida yuko hapa mwenye analala njaa, gharama ya maisha haipunguzwi, mafuta yanaongezwa bei. Kama huyu ni control of budget, what about wale watu ambao wanapanda na William Samoei Ruto ndege kila siku? Huyu ni Ndindi Nyoro, Kimani Ichung'wah pamoja na wale watu ambao wanakaa karibu na William Samoei Ruto. Hata kama wewe ni senator, governor, as long as unakaa karibu na William Samoei Ruto, ni advantage gani ambazo wanapewa? Akina Sylvanus Osoro, hao wenye wanatuambia kwamba wabunge wakiwa wanatembea nchi za nje lazima wampee kitu kidogo, ni kiasi gani cha pesa ambazo wanapewa? Na ndio maana hii taifa linazidi kuwa fisadi, wanazidi kuvamia kila sekta, kuweka ushuru ili kupata pesa nyingi ambazo wanaelekeza kufanyia uovu wao. Nanielewa? Na ndio maana unaona mpaka uwanja wa ndege wamechukua taxes kule ili waweze kupata pesa za kufanyia uovu. Kalonzo akasema hivi, msimamizi wa bajeti alifika mbele ya kamati ya mazungumzo ya maridhiano ya bipartisan na mazungumzo, na alizungumza kwamba kama mtaalamu tulimsikiliza kwa makini. Aliwasilisha takwimu ambapo mambo aliyoyasema yalituacha katika hali ya mshangao. Alisema hakupata ufafanuzi kuhusu sababu ambapo mshahara wake ulizidishwa mara tatu huku ukilipwa watu wengine wala sio yeye pekee. Tunangoja maelezo kutoka kwa serikali, akasema Bwana Kalonzo Musyoka. Huyu Margaret Nyakang'o ambaye juzi aliweza kumnyoshea kidole cha lawama William Samoei Ruto akamwambia, bwana, hizi taxes ambazo unaekea Wakenya zimefika kiwango ambazo sasa yani ni optimum, zimeweza kupita kile kiwango ambacho serikali imeweza kuwekewa kwamba sasa mkizidisha hapa kuelekea juu huenda serikali ikaweza kupatwa na crisis. Lakini serikali ya Bwana Ruto imezidisha zaidi. Unanielewa? Margaret Nyakang'o akaweza kumuonya William Samoei Ruto kwamba hizi taxes zako zimezidi. Na sasa hivi ameweza kutufichulia kwamba yeye amekuwa akipokea mshahara wake mara tatu kwa kila mwezi, na sio yeye peke yake. Katika takwimu figures ambazo aliweza kuwasilisha kwenye meza ya mazungumzo ya maridhiano, aliweza kueleza kwamba sio yeye peke yake anapokea mshahara huo mwingi. Kuna wengine kwa serikali ya Bwana Ruto ambao wanalipwa kiasi kikubwa cha pesa ambacho hakifai kulingana na bajeti, kulingana na katiba ya Kenya. Unajua kila mfanyakazi wa serikali unakuta kwamba kulingana na SRC kuna kiwango fulani cha hela ambacho wanapaswa kupokea, lakini control of budget anasema kwamba yeye akiwa mmoja wao amekuwa akipokea mshahara mkubwa kiasi ama juu zaidi ya kile kiwango ambacho yeye anapaswa kuweza kupokea. Na sio yeye pekee, kuna wengine. Tunaelekea wapi mtazamaji wangu kama taifa la Kenya? Tunaelekea wapi? Tusemezane tu kweli. Alisema pia Wizara ya Fedha inafaa kujitokeza wazi na kutoa ufafanuzi kuhusu ufichuzi uliotolewa na Bi Nyakang'o kuhusu wizi wa fedha za umma. Kalonzo Musyoka alisema kwamba sasa hivi Ministry of Finance inafaa kujitokeza waelezee Wakenya mbona wanawalipa watu mara tatu ya hela ambazo wanapaswa kupokea kwa kila mwezi. Mfano mimi ninapaswa kupokea almost 50,000 tuseme, for example, nimeajiriwa kwa serikali, mimi ni CEO wa mahali fulani, napaswa kupokea 50,000 per month. Alafu sasa nalipa 3 times, kumaanisha napokea 150,000 per month. Alafu kuna wengine, na Bi Nyakang'o alikuwa anatoa hoja zake kipindi ambapo alikuwa anaelezea jinsi ambavyo serikali inapaswa kushughulika ili iweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Nyakang'o akaweza kusema kwamba you can't expect uweze kuwatoza Wakenya gharama ya juu ya taxes alafu expect kitu ambacho kinaitwa gharama ya maisha iteremke chini. Hapana, teremsha taxes ndiposa gharama iteremke chini, kwa sababu ukiongeza ushuru VAT inaongezeka, VAT ikiongezeka mafuta yanaongeza, mafuta ndiyo yanatumika kuzalisha chakula, na yakiongezeka zaidi chakula nacho kinapanda. Vile vile akaweza kueleza kando na kuweza kupunguza taxes, punguza ufisadi katika serikali ya Kenya Kwanza. Akaweza kusema kwamba yeye anashangaa mbona analipa mishahara yake mara tatu, na sio yeye peke yake, kuna wengine ambao wanalipa mishahara yao mara tatu. Akaweza kusema kwamba mambo na ufisadi yakikamilika, yakiisha, bila shaka gharama ya maisha itateremka. Na ndio maana Kalonzo Musyoka akasema kwamba kwa sababu wamegundua kuna ufisadi katika serikali ya Kenya Kwanza, lazima taxes zipunguzwe, lazima gharama ya maisha ipunguzwe, lazima servers zifunguliwe, kwa sababu wamegundua kwamba kuna kitu ambacho kinaitwa ufisadi katika serikali ya Kenya Kwanza. Akirejelea mazungumzo ya maridhiano yanayoendelea na ambayo ripoti yake inatarajiwa kutolewa wiki chache zijazo, Bwana Musyoka alisema kwamba mrengo wa Azimio la Umoja wa Kenya unashikilia kuwa lazima kuwe na ukaguzi kuhusu uchaguzi wa urais wa mwaka 2022 na kushughulikiwa kwa gharama ya maisha ya juu. Bwana Musyoka alionya kwamba muungano huo utachukua hatua ikiwa masuala hayo mawili hayatashughulikiwa. Na warai wa bunge wasisaliti nchi hii. Tunawahitaji watu waadilifu kama msimamizi wa bajeti, kama Wakenya mustamauke. Bado hatujapata suluhu kuhusu yale yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Wakenya wanapitia hali ngumu ya maisha, lakini serikali ishaanza kampeni za mwaka 2027. Tunaendelea na mazungumzo, ikiwa hawatafanya tunavyoagiza mtaona. Vilevile alimlaumu Rais William Samoei Ruto kuhusu mipango ya kuanzisha vitambulisho vya kidijitali, akitaja kuwa ni kinyume cha azma ya Wakenya. Kalonzo anasema kwamba tunawahitaji watu waadilifu kama msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o, ambaye aliweza kusema kwamba yeye amekuwa akilipwa kiwango zaidi ya mara tatu ya kiwango cha mshahara ambacho yeye anapaswa kupokea kwa kila mwezi. Na ndio nakuuliza mtazamaji wangu, katika taifa la Kenya ufisadi utaisha kweli? Hapa nje serikali inatuambia kwamba yeyote ambaye atakuwa anapatikana akichukua corruption ama akikuwa corrupted atafanyiwa nini? Atafungwa. Tumekuwa tukiona watu ambao waliweza kupora mali ya umma wakiachiliwa. Sasa hivi Margaret Nyakang'o anatuambia kwamba yeye anapokea mshahara wake mara tatu. Anamaanisha nini? Ufisadi umekithiri katika serikali ya Kenya Kwanza. Na ndio nakuuliza, kulingana nawe, ufisadi utaisha kweli katika serikali ya Bwana Ruto kama watu wengine wanalipa mishahara zaidi ya mara tatu? Huyu ni Margaret Nyakang'o peke yake. Hatujajua akina Ndindi Nyoro, akina Kimani Ichung'wah na wale watu ambao wanakaa karibu na Bwana William Samoei Ruto. Sema nasi narejea na mingi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.